Young, silly and cheeky at the same time. I don't know if that makes sense. So kuna hii time fulani nikikwanga Moshadha, ni sometimes back. I think maybe kitu around 2015 or something. So kulikuanga na mimi na bro yangu mwenye namfuata na one of our friends ushago hiyo time. So there is this time yenye kulikuwa na a funeral ilikuwa ina take place back in our village. Back in our village. So usikie wadau hizo time I think ni kama tu ilikuwa ufala ya kukuwa mtoi or something. So hizo moments wadau, kulikuwa na zile kwa hiyo event ilikuwa so big juu one of mwenye alikuwa amepass, that family ilikuwa na wasichana wenye wameolewa hadi majuu. So ni event watu wengi walikuwa wamekaa, mnaona hadi walami and stuff. So unajua kuna kuanga na ile curiosity fulani tu mkiwa ushago. So usikie wadau, mimi bro yangu mwenye like ni mkubwa wangu namfuata, tulikuwa pia tumeenda like hiyo gathering juu tu ni kwa neighborhood, ni place karibu hadi unaweza tembea. Sasa wadau, ski tukiwa tu tumefika hivyo huko, ai manze jo, hizo time niko na zile ni sijui tutasema ni villageism. Usikii hizo time the siren venye zilikuwanga introduced kwa gari yenye ukihit mguu ya gari inaanza kutoa hizo sound za alarm system, unaona? The alarm system venye zilikuwa zinaanza kuwekwa kwa gari, like gari ikikuwa disturbed inaweza make hizo sounds. Sasa ni ile niko zile za like gari ikifungwa inatoa hiyo sound. Ai, najiambia ai, hizi ni gani kwani tena? Niko zile za like acha tu test one. So usikii wadau, mimi ndio huyo na kelele zangu, nikakuja polepole kumetulia, nika hit mguu ya hiyo gari. Hiyo alarm system ikakuwa activated, ikaanza kupiga kelele nini na nini. Sasa usikii wadau, manzee George, nilikuwa so cheeky. Ikaanza kunibamba, niko zile za like nazunguka nyuma nagonga. Inapiga kelele, inapiga kelele, huyo mwenye gari anakuja anaituliza, anaizima, unaona? Sasa ikakuwa ni kama like ni kitu yenye nimegeukia, nimezoea sasa, like ni kitu nashinda nikifanya nikim distract, unaona? But at the same time pia hiyo kitu ilikuwa inapiga kelele, sijui venye like sikuwa naona ni kama hiyo kitu inapiga kelele. Sasa usikii wadau, the more naendelea kufanya hivyo, huyu msee akakuwa zile za like, huyu mtoto mbona anashinda ametusumbua? Hebu shikeni huyu msee mtuletee tumdiscipline, unaona? Si tukatumiwa hadi maboys, na hao maboys ni mabeshte wetu tu. Tukatumiwa maboys. Wadau, nilitoka siaka fulani. Sasa nikiwa tumetoka hivyo siaka, mimi na beshte yangu na huyo bros wangu tukaingia hivyo kichaka, unaona? Tukaenda hivyo distance ingine big juu. Tulikuwa tunaona like tukiendelea ku maintain hawa sasa watafanya nini? Watatushika alafu watupeleke tukue disciplined, ama like wakijua literally ni sisi, information itafika mtaani na itakuwa bad, unaona? Sasa usikii wadau, in the same course tukakuwa tumetoka hivyo teke, teke mbaya. Tumeingia hivyo msitu fulani, kuna forest fulani yenye tulijiambia like itabidi tume cross through hiyo forest tukaenda to the other end ndio tukue tumeondokea wasee, unaona? Alafu tulikuwa sure like hawatakuwa courageous enough kufanya nini, ku go through na sisi na hiyo kwa hiyo forest. Sasa wadau, sisi watatu ndio hao tukaingia. Tukiwa tumeingia tu hivi hiyo forest wadau, tunapita pita hivi, tunapita pita hivi. Ushago sikii kuna kuanga na zile vako za mapera juu. Bana, najua hiyo place ni forest, mapera zilikuwa big. Zilikuwa big as in kuna zenye hadi zilikuwa zinatoshana like na hii wrist kutoka huko hadi hapa kwa wrist yangu, unaona? Juu ziko ni zina grow huko kwa msitu, hakuna mtu anashughulika nazo. Hey, si usikii tukajichocha tukasema ai, hakuna venye tutaenda mtaani tuache hizi mapera hapa manze jo. Sisi ni nani? Mimi wadau, kuna venye mimi sipendangi vako za kupandanga juu ya miti. So nikakuwa zile za like hii story za miti man mimi sitaweza. So kama nyinyi mtaweza panda, ni heri mpande mzichune mtu, mimi nitakuwa nikizichukua hapa down, unaona? Mimi nitafanya kazi ya kuzicollect. Ah, wakaniambia wewe kama unaogopa basi ni sawa, acha sisi tufanyaje, acha tupande tuchukue alafu tukurushiange. Mimi nikamwambia best. Majango ndio hao wakapanda juu ya mti ya mpera nini, wameenda hadi juu, wakaanza kuchuna wanaturushia. Sasa usikii wadau ni kama tu Kulikuwa na curiosity fulani imetuandama yenye huyo boys mwenye tulikuwa naye, beshte yetu sasa, alikuwa zile za like anafeel yeye ni commando. Unaona sasa, anafeel yeye ni commando, yeye ana feel like nikaa anaweza ruka kutoka kwa hii miti. Ma movies mingi zenye tulikuwa tunashindaga tukiona, so yeye anaona, ai, si mimi naweza fly hadi huku hivi nifike nishike ni fly hivyo. So huyu msee akaanza the first round, the second round, ai, nikamwambia, "Bros, kitu unafanya ni deadly na uchunge inaweza kumesa," unaona. Ah, jamaa akaniambia, "Wewe si utulie hapo, umenishow unaogopa kupanda mti." Nikamwambia, "Do your thing, my brother." Sasa wadau, hapo chini kulikuwa hivi ni swampy swampy, alafu kuna nyasi zimemea and stuff. Master akaruka. By the time anaruka hivi, alafu usisahau mti ya mapera inakuanga slippery, mti ya guavas inakuanga so slippery. So huyu jamaa ni kama in the process ya kuenda hivyo kushika, akaslipa, unaona, akateleza. Wadau, ile kuteremka jamaa alikuwa anateremka kwa hizo branches. Ay, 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 ay. Hiyo shit ilikuwa unmatched. Unasikia, mimi nilikuwa tu hivi niko chini, alafu naangalia hivi juu, siku hiyo place iko at least ni big kiasi. Sasa si kuna miti mingi hivi ziko hivi juu mpaka huko juu. Nilikuwa nasikia tu pa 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 pa. Why why why? Jamaa anapiga nduru. Unajua like alikuwa anajihit kwa hizo branches akishuka hivyo chini. Pa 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 pa. Eh, kitu inanichocha ama umshikilie juu, unajua, utaona tu mwenzako akidunda hivyo hadi chini. Nikajiambia lakini nikimchukua na ni mzito, ni msee mbigi, alikuwa msee mbigi hadi ako na body bigi kunishinda. Aliteremka hivyo, akakuja kama amepiga chini pa. Walai jamaa kuinuka hivi akanyamaza kwanza. Unaona? So nikajiambia nikaanza kuambia bro yangu, "Hey, Meshu, huyu jango ni kama hata bana anaweza kuwa amededi ama amepass." Kidogo hivi nikawa jamaa alikuwa ana take in hiyo energy, hiyo oxygen. Kuinuka hivi man, jamaa ana bleed huku kwa meno kwa nini kila mahali. Tukasema wa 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 wa. Manze jo ilikuwa deadly design yenyewe. Tulikuwa tunajua tumejifuck up vibaya sana. Unaona? Sasa tumeacha tumesare kwanza stori za mapera jo nini kumwangalia angalia kama ako fiti. Ah, but eventually tukarealize akatuambia ako fiti. So unaona venye hii kitu kidogo ienda kukua deadly, man. So ni movie ingine yenye sikuwaipenda, una get. So ni vitu tu za nimerealize like nikaa ilikuwa tu curiosity fulani ukiwa mtoi, unaona. So sijai ingeishia pabaya, una get, lakini anyway at least tulitoka na mapera at the end of the day, that was enough, una get.